Kuu ya Tanzania, tupo kwenye viwanja vya Halmashauri ya mji wa Bariadi, mkoa wa Simiyu, kwenye maonesho ya tatu yaliyoandaliwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Maonesho haya yameanza tarehe 14 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Kauli mbiu ya maonesho haya, mtaji ni chachu ya kujenga Tanzania ya viwanda. Tupo mahali hapa tukiwaelekeza wananchi mifuko ambayo ya uwezeshaji inasimamiwa na Benki Kuu kwa niaba ya serikali. Tuna mfuko wa udhamini wa mikopo, Credit Guarantee Scheme. Ndani ya mfuko huu tuna mfuko wa kuwadhamini wazalishaji wanaozalisha bidhaa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi, Export Credit Guarantee Scheme. Mfuko huu ulianzishwa mwaka 2002. Wadhamini wa mikopo wanaopaswa kudhaminiwa mikopo wanapaswa kwenda kwenye benki ambazo zimesajiliwa na Tanzania, watawasilisha miradi yao na benki husika ikiridhika kuhusu mradi, kama mradi huo unalipa kwa maana ya kwamba unaajiri watu wa kutosha, una uwezo wa kulipa kodi ya serikali na una uwezo wa kulipa deni ambalo limekopwa, lakini wana upungufu wa dhamana. Benki husika itawasiliana na Benki Kuu, italeta maombi kwa ajili ya mkopaji huo, na hapo Benki Kuu itafanya mchakato wake na itakaporidhika inatoa udhamini. Kiwango cha juu cha udhamini ni asilimia 75 kwa mkopo ambao unalipika ndani ya mwaka mmoja na asilimia 50 kwa mkopo ambao unalipika zaidi ya mwaka mmoja. Mfuko wa pili ni ule ambao unadhamini wajasiriamali wadogo na wakati. Mfuko huu ulianza mwaka 2005. Kima cha chini cha mikopo kinachodhaminiwa kinaanzia milioni 5 hadi milioni 500. Tunawakaribisha wananchi ambao wanashughulika na sekta mbalimbali, iwe ni kilimo, iwe ni madini, iwe ni viwanda, vyovyote vile, watembee kwenye mabenki, wafikishe miradi yao na waweze kupata udhamini kupitia mfuko huu ambao unasimamiwa na Benki Kuu. Katika maonyesho haya pia tunawaelekeza watu kwa mfuko mwingine wa tatu ambao unasimamiwa na Benki Kuu kwa niaba ya serikali, ambao unahusisha na masuala ya nyumba bora, Tanzania Housing Finance. Hapa mfuko huu unawezesha upatikanaji wa mikopo wa muda mrefu na kwa ajili ya nyumba, kwa maana ya kukarabati, kujenga au kununua nyumba. Vile vile katika banda hili tumeambatana na watu ambao wamefaidika katika udhamini wa mikopo ambayo inatolewa na Benki Kuu. Watu kutoka AMCOS ambazo zinajishughulisha na uzalishaji wa tumbaku wameweza kufuata taratibu zote na wameweza kupata mikopo mpaka bilioni 1. Watu wengi sana wamejifunza katika mfuko huu na imekuwa kivutio kikubwa. Maswali mengi yamekuwa yakiulizwa katika banda letu, si hayo tu ya mifuko ambayo tunawezesha wananchi. Tumekuwa tukiulizwa masuala mengi kuhusu wananchi kuweka pesa zao katika dhamana za serikali, government security, inaonyesha mwamko ni mkubwa.
Nimeona jinsi ambavyo mmefanya kazi nzuri kule kusini kwenye upande wa korosho. Najua ushiriki wenu ni mkubwa, lakini pia nimeona kwa macho, kwa sababu changamoto za pamba mwaka huu, nimeona jinsi ambavyo gavana wenu pamoja na nyinyi wenyewe kushiriki moja kwa moja na kufuatilia namna ipi ambavyo wakulima wa pamba watalindwa, na hasa kununua bei ambayo kwa kweli ilikuwa bei kubwa kulinganisha na ile ambayo inauzwa nje. Kwa hivyo nina uhakika Benki Kuu mmeenda sambamba na mipango na vision ya rais wetu Daktari John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba mnafufua wakulima wa kule chini waweze kujenga uchumi.
Niko hapa kwa maana ya kuelezea swala zima la jinsi gani tunanufaika na mifuko hii inayotolewa na Benki Kuu kwa maana ya udhamini. Kilimo chetu cha tumbaku kupitia vyama vyetu tuliomba mikopo benki, lakini kutokana na upungufu wa dhamana zetu Kupitia benki ya CRDB, NMB na Azania, waliweza kutuombea mkopo kwenye mfuko wa udhamini unaotolewa na Benki Kuu, na baada ya kutuombea tuliweza kupata mikopo hiyo. Na kwenye vyama, chama chenye kiasi cha wanachama 220 na kuendelea kinao uwezo wa kukopa kuanzia milioni 500 na kuendelea, na vingine vinafika mpaka milioni 1 na pointi kutokana na wingi wa wanachama. Hivyo basi tunanufaika kwa njia hiyo. Baada ya kukopa tunalima zao letu la tumbaku. Tukishalima, mwisho wa siku tunapouza tumbaku yetu tunaweza kurejesha mikopo yetu tuliyokopa kwa 100%. Na tangu tumeanza kunufaika na mifuko hii, leo niseme ni mwaka wa 9 kwenda wa 10, kwa sababu tumeanza kupata udhamini wa mifuko hii tangu 2009 mpaka leo. Na hivi ninavyoongea tayari mikopo ya msimu unaofuata wa 2019-20 tayari tumeshaanza kuipata kwenye AMCOS na sisi tunawapa wakulima wetu. Natoa wito kwa wajasiriamali wengine na vikundi na vyama vya ushirika vya mazao mengine waweze kutembelea matawi ya benki yaliyoko mikoani kwa maana ya kupata fursa hizi, kwa kuwa sisi tumekuja kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa jinsi gani tunanufaika na mifuko hii kupitia zao la tumbaku, ambapo tupo vyama 393 nchini tunaonufaika na fursa hizi za udhamini wa mikopo inayotolewa. Hivyo niwaombe sana wananchi, vikundi na wajasiriamali wote tuweze kufuatilia fursa hizi, tupate maelezo kwenye mabenki yaliyoko mikoani.
Mradi wa mikopo ya nyumba Tanzania Housing Finance Project ni mradi ulioanzishwa mwaka 2010 ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mkataba na Benki ya Dunia kuipatia mkopo wa dola za Kimarekani milioni 40 kwa ajili ya kuendeleza upatikanaji wa mikopo ya nyumba Tanzania. Mradi huu una sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kukuza soko la upatikanaji wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Sehemu ya pili ni kupanua wigo wa upatikanaji wa mikopo midogo ya nyumba, na hii hususan kwa ajili ya wananchi wenye kipato cha chini. Na sehemu ya tatu ni kukuza wigo kwa ajili ya sekta binafsi ili waweze kujenga nyumba za gharama nafuu. Katika hii sehemu ya kwanza ya kukuza soko la upatikanaji wa mikopo Tanzania, kampuni ya Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC ilianzishwa, na hii ndio inayoratibu hii sehemu ya kwanza ya huu mradi, na mikopo hii wanaipitishia kwenye mabenki na taasisi za fedha zilizoko hapa nchini. Kwa maana hiyo, mwananchi yoyote mwenye uwezo wa kukopa kwa ajili ya kununua nyumba au kujenga anaweza akapata hii mikopo kwa kupitia benki zetu zilizoko hapa nchini. Katika hii sehemu ya pili, Housing Microfinance Fund, mfuko ulianzishwa kwa ajili ya kuwahudumia hawa wananchi wenye kipato cha chini ambao sasa hawawezi kupata mikopo kwenye ile sehemu ya kwanza. Na mikopo hii pia wanaweza kuipata katika benki zetu au taasisi za fedha zilizoko hapa nchini. Kwa hii mikopo yote miwili, dhamana ambayo inatakiwa ni nyumba yenyewe ambayo mtu anakuwa anaiombea mkopo, na riba zinategemeana na benki na benki. Katika hii sehemu ya tatu ambapo tuna support our private developers ili waweze kushiriki katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, hapa ilianza kuanzishwa kampuni ya Watumishi Housing Corporation, na pia tuna support National Housing. Hii ni support ambayo tunawapa hawa waweze kufanya utafiti wa Vifaa vya ujenzi ambavyo ni wanaweza kutumia katika kujenga hizi nyumba za gharama nafuu ambazo mwananchi hata yule mwenye kipato cha chini wanaweza kuafford. Tunatoa wito kwa wananchi kutumia hii fursa ambapo wanaweza kwenda kwenye benki na taasisi za fedha zilizosajiliwa hapa nchini kupata maelezo zaidi ya hii mikopo. Hii mikopo ni mikopo ya muda mrefu, unaweza ukakopeshwa mpaka hata miaka 25. Kwa hiyo unalipa kutokana na uwezo wako.
Dhamana za serikali zipo za aina mbili ambazo tuna za muda mrefu na muda mfupi ambazo kwa Kiingereza wanaita treasury bill na treasury bond. Kikubwa kinachofanyika huku ni kwa wananchi kuwekeza na ambapo serikali inakopa na mwananchi anapata kwa faida. Hivyo basi, kwa kufanya hivyo kunasaidia serikali kutekeleza majukumu yake ya msingi ikiwemo kutoa huduma za kimaendeleo na kugharimia miradi mikubwa ya kimaendeleo hapa nchini. Sifa kuu za kushiriki ni lazima uwe mwananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kadhalika uwe na kitambulisho kinachotambulika kama kitambulisho cha taifa au cha mpiga kura na chochote kile ambacho kitabea ile TIN number. Ya pili, mtaji unaowekezwa ni kuanzia shilingi 500,000 kwa zile za muda mfupi na milioni 1 kwa zile dhamana za serikali za muda mrefu. Hizi taarifa unaweza ukazipata kupitia kwa mawakala wote ambao wamesajiliwa na hii mamlaka ya Capital Market and Security Authority na kupitia soko la Dar es Salaam Stock Exchange, pia na mabenki yote ya biashara ambayo Benki Kuu ni msimamizi wake. Na kwa maelezo zaidi, mwananchi unaweza kupitia kwenye website ya Benki Kuu ambapo kutakuwa na taarifa kuhusiana na mnada na pia kwenye magazeti kama Daily News na Uhuru.
Nashukuru tumetembelea mabanda mengi pamoja na banda la Bank of Tanzania ambalo kiupekee tumekuta mafunzo na elimu mbalimbali kuhusu programs, services zao wanazozitoa kwa wananchi pamoja na mabenki na pia serikali kwa ujumla. Na binafsi nimejifunza mengi. Nilikuwa na maswali mengi kichwani, kwa mfano changamoto za mitaji kwa watu wa hali ya chini au ambao hawana collateral kwenye mabenki, lakini nashukuru nimeelekezwa kwamba kuna program ambayo wanayo BoT ya kusaidia vikundi kwa namna hiyo kama AMCOS ambazo zimeweza kuinua watu wengi na kuwasaidia. Lakini pia pamoja na hiyo taarifa mbalimbali kuhusu stability ya shilingi, fedha ya shilingi ilivyokaa vizuri katika nchi yetu at least for the past 4 years ni jambo zuri. Lakini pia na taarifa nyingine za muhimu ambazo mtu ukikaa bila kufuatilia sio rahisi kuzipata. Kwa hiyo event imekuwa ya manufaa kwangu na kwa watu wengine, na ningependa kupendekeza waweze kutokea mara kwa mara.
Kupitia BoT leo nimeweza kujua mambo mawili makubwa ambayo ni ya manufaa kwa wanavikundi wangu. Jambo la kwanza, kuna dhamana ambayo kikundi kama kina shughuli za uzalishaji mali, pia zina shughuli za uboreshaji thamani ya mazao, wanaweza kukopeshwa dhamana ya 50% kutokana na hicho ambacho wanategemea kukikopa huko. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana kwa mjasiriamali.
Vile kwa sababu mimi ni mkulima, nimepata elimu ya kujiunga katika AMCOS ambao ni vikundi vya watu wenzangu ambao tunaweza tukakubaliana kuandika mitasari kwa ajili ya kuunda kikundi kama kilimo ili tuweze kupesheka. Basi utaratibu nimeona ni mzuri kabisa ambao unafaa.
Nimefurahi ushiriki wa Benki Kuu ya Tanzania katika maonyesho haya ya tatu ya mifuko ya uwezeshaji, programu za uwezeshaji pamoja na vikundi vya kifedha ambayo yanafanyika hapa Simiyu katika viwanja vya halmashauri ya mji wa Bariadi. Maonyesho haya yameanza toka tarehe 14 mpaka hapo tarehe 20 Oktoba 2019. Kauli mbiu ya maonyesho haya ni mitaji ni chachu ya kujenga Tanzania ya viwanda. Kama Baraza la Uwezeshaji ambao ni waandaaji wa maonyesho haya, tunafurahi sana ushiriki wa Benki Kuu ya Tanzania ambao wameweza kushiriki kwa kiasi kikubwa, kwanza kwa kuleta huduma ambazo wanazitoa. Kama mnavyofahamu, Benki Kuu inasimamia mifuko mitatu ya uwezeshaji ukiwemo mfuko wa kuchochea mauzo ya nje, lakini vile vile mfuko wa kudhamini wajasiriamali wadogo na wakati, Na vile vile wanao mfuko ambao unasaidia programu za ujenzi wa nyumba za bei nafuu hapa nchini. Kwa hiyo nimefurahi kuona ushiriki wao ambao pia wameshiriki na wanufaika wa mifuko hii ambao tumewaona wakulima kutoka vile vyama vya msingi, vyama vya AMCOS, hasa vilivyo katika kanda hii ya Ziwa ambao wanajihusisha na kilimo cha tumbaku. Wameweza kufaidika na mikopo ile kupitia programu hizi za mifuko iliyoko chini ya Benki Kuu. Wameweza kupata mikopo kwa riba nafuu, wameongeza tija ya kilimo chao, lakini vile vile wakawa na uzalishaji mzuri na kuwa na masoko ya uhakika. Kwa hiyo kupitia programu hii ni kwamba Benki Kuu inafanya kazi nzuri ambayo lengo kubwa ni kuongeza pia ushiriki mpana wa wananchi katika kumiliki sehemu kubwa ya uchumi wao. Kwa hiyo sisi kama baraza tunaendelea kutoa wito kwa Benki Kuu ya Tanzania iendelee kushiriki katika maonyesho yajayo ambayo yatakuwa yanafanyika kwa kanda. Tumeshafikia kanda tatu, mwakani tutakuwa tunakwenda kwenye kanda nyingine. Kama mnavyofahamu tuna kanda 7. Ni muhimu wakashiriki ili wakaendelea kutoa elimu zaidi na wananchi wakaendelea kufahamu, lakini vile vile serikali zetu za mikoa na halmashauri zikaweza kufahamu Benki Kuu ya Tanzania inafanya nini na kujenga mahusiano ya moja kwa moja ya kuweza kupata huduma zao.